Ndani ya hii dunia anafanya mambo mengi. Dunia hii mwanadamu anaichimba anaitoa kokoto, anaichimba anaitoa kokoto. Dunia hii anaichimba anatoa dhahabu. Dunia hii anatoa almasi, anatoa fedha, anatoa chuma, anatoa shaba, anaichimba tu. Mwanadamu hii dunia anayokaa anaichimba tu, wala hajui katika kuchimba kwamba kunaweza kutokea madhara. Yeye ana tamaa ya mapato yake, ana tamaa ya dunia yake, yeye kazi yake kuchimba. Hata vile vijingi vilivyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hivi ndio vijingi vya kuiangalia dunia na kuitazama dunia isinesenese, basi vijingi navyo vinachimbwa vile vile. Watu wanataka mchanga ya kubidi kwamba wajengee majumba yao. Kwa hivyo sasa hii dunia inashambuliwa, mwanadamu anaishambulia. Yule anayetaka dhahabu anaichimba dunia, anayetaka fedha anaichimba dunia, anayetaka shaba anaichimba dunia, anayetaka almasi anaichimba dunia. Kwa hivyo dunia imeshajaa mashimo, lakini pamoja na kushambuliwa kote, dunia imestakadi katika mahali pake. La ilaha illa Allah. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kwamba aabudiwe yeye peke yake, la ilaha, hapana mola afasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ameonyesha kwanza uwezo wake, ameonyesha uwezo wa kuumba na akaonyesha uwezo wa kufanya nini, wa kusimamia. Kaonesha kwamba yeye ni mwingi wa hikima, kaonesha kwamba yeye ni mwingi wa ilmu. Hakuna anayemzidi kwa hikima, hakuna anayemzidi kwa ilmu, hakuna anayemzidi kwa maarifa. Kwa hivyo ameiumba dunia, akawaweka watu na akaweka na vyakula vyao, na watu wanafanya wanavyotaka juu ya hii dunia. Wengine wanaiziba kwa mabomu, wengine wanaiziba kwa kuichimba. Lakini pamoja na hayo yote, Allah ameijalia dunia haijabadilika mwelekeo wake, bado inapita mule mule ilimopangiwa, na bado wanadamu, huyu anajenga, anachukua dongo anajenga nyumba yake ya ghorofa 7, mwingine ghorofa 10, mwingine ghorofa 50, anachukua dongo kutoka hili hili duniani, lakini dunia yenyewe imestakari mahali pake. Kwa hivyo kumbe Allah lazima tukubali ni mjuzi kuliko wajuzi wowote. Allah ni muweza kuliko waweza wote. Allah ni msimamizi juu ya mambo yake kuliko msimamizi yoyote. Kwa hivyo kufuatana na hivyo, ametangulia.